Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu kwa kushirikiana na baraza letu la NGO, ofisi ya msajili pamoja na Wajibu Institute na taasisi zingine, tumekuwa na utaratibu wa kushirikiana na ofisi yetu ya TRA hasa kitengo cha elimu kwa mpiga kura takriban sasa miaka 6 kutoa elimu kwa sekta yetu hii ya asasi za kiraia. Sekta ya asasi za kiraia ni sekta pana ambayo inajumuisha makundi mengi sana ya kijamii. Kuna NGO, kuna makundi ya kitaasisi za kidini religious groups, kuna academics, kuna nyingine zote ambazo zinahudumia Watanzania. Hawa ni non-profit organization, ni taasisi ambazo hazifanyi kazi kwa ajili ya kupata faida, na kama zinatengeneza faida, faida ile inakwenda kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Kwa miaka mingi tumekuwa ni wadau wakubwa sana wa maendeleo. Miradi mingi mikubwa ya afya, ya elimu, swala la ajira zimekuwa zikitoka katika sekta yetu, na ndio maana katika mpango wetu wa maendeleo tunaoendelea nao sasa hivi, katika mambo ambayo yamesisitizwa ni kuona umuhimu wa asasi za kiraia katika kuchangia maendeleo ya kitaifa. Kwa mfano 40% ya huduma zinazotolewa katika sekta ya elimu zimechangiwa na asasi za kiraia, 50% kwenye afya zinachangiwa, lakini kwenye utoaji ajira tunachangia, lakini pia kwenye kodi huku nadhani sisi tumekuwa ni wakusanyaji wakubwa wa fedha za taifa kushirikiana na TRA kama tax collectors. Sehemu kubwa sisi ni tax collectors. Kwa hiyo tumekuwa ni wadau wakubwa sana, lakini pia katika kufanya jukumu hili la kukusanya kodi tumekuwa tukikutana na changamoto nyingi za hapa na pale za kutokujua sheria za kodi, za kutokujua taratibu, mifumo, lakini wakati mwingine pia mifumo na sheria zimekuwa pia ziko hazina mazingira mazuri kwa sekta yetu hii ya isiyojiendesha kwa ajili ya biashara au sekta ya kijamii. Tunafahamu kabisa kwamba sheria yetu za kodi zinatambua mlipa kodi kwa ujumla wake, hazijaweza kuweka makundi ya mlipa kodi au mkusanyaji wa kodi. Kwa hiyo sisi kama sekta ambayo ni non-profit tumejikuta kuwa wakati mwingine ni wahanga wa sheria hizi na mifumo, na ndio maana tumeanza michakato ya kutoa elimu, kufanya assessment. Mwaka jana wakati wa NGO Forum hapa tulikuwa na ripoti inayoonyesha hali ya kodi kwa non-profit organization Tanzania. Tulikuta changamoto nyingi sana ambazo zingine ni za kisera, za kisheria, na tumeziwasilisha kwa wizara yetu na zingine tumeziomba TRA. Tunashukuru toka tumeanza kufanya kazi pamoja, tumeona mafanikio mengi ambayo TRA imeweza kubadili mifumo, imeweza kuboresha mifumo, hasa kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambalo linalalamikiwa ni mfumo huu wa kwetu wa ulipaji kodi kwa njia ya mtandao. Imekuwa ikitengeneza makosa mengi kwa sekta yetu kwa sababu ya hali ya sekta ilivyo. Tunategemea ruzuku kutoka kwa wenzetu, leo huna, kesho huna. Sasa mfumo unamtambua mlipa kodi automatically, lazima uwe unaingia kwenye mfumo. Sasa usipoingia unakuta una mapenalty na interest. Kwa hiyo tumeendelea kupendekeza mengi, tunashukuru mengi yameanza kufanyiwa kazi, lakini tumeona mabadiliko makubwa sana toka tumeanza ubia huu wa kutoa elimu ya mlipa kura, ya mlipa kodi kwa asasi za kiraia. Tumeona wengi wameanza kufuata taratibu, tumeona ushirikiano katika ofisi zetu za TRA katika ngazi wilaya hadi mikoa. Tumeona wengi wakijaribu kupeleka zile kodi ambazo wamekuwa wakizikata na mambo mengine. Kwa hiyo kwa ujumla ni mchakato ambao umesaidia idara yetu ya TRA kuweza kufikia kundi hili kwa kiasi kikubwa, na leo tunazindua, hii ni awamu ya pili, ni mwongozo wa pili, na kila mwaka huwa tuna mabadiliko ya sheria yakijitokeza huwa tunafanya maboresho. Kwa hiyo mwongozo huu wa pili umetokana na maboresho ya sheria ya mwaka jana ya fedha, na hata mwaka huu sheria za fedha zikipita tutakwenda tena kufanya maboresho na kutoa mwongozo wa tatu ambao utaendana na mabadiliko ambayo yametokana na sheria hizi za fedha. Kwa hiyo tunafurahi kuona kwamba walau tumeanzisha huu mchakato wa pamoja wa kutoa elimu kwa sekta hii ya asasi za kiraia ambayo ni sekta ya muhimu sana kwa taifa. Changamoto zimekuwepo tu ambazo tunadhani tunaendelea kuomba zile za TRA ambao wanaweza kuzifanya wakazifanya, na zile ambazo ziko nje ya uwezo wao tumeziwasilisha kwa wizara yetu ya fedha. Kwa hiyo kwa ufupi, mgeni rasmi, haya ndio ambayo yametuweka hapa na kijitabu chetu hichi. Tunashukuru kwamba tumepata nafasi tena ya kuzinduliwa na uongozi mkubwa sana wa idara yetu ya kodi hapa Tanzania.
kwa lengo la kuhakikisha kwamba litawafikia wahusika. Tusingeweza kuzunguka nchi nzima kupeleka hichi kijitabu kwa asasi za kiraia, tusingeweza kwenda nchi nzima kupeleka kwa ofisi za TRA, lakini kupitia mkutano huu na vyombo vya habari tunaamini sauti yako, sauti ya wote walioko hapa itaweza kuwafikia wengi na kutambua kwamba tayari kuna kijitabu kipya kimeandaliwa kwa ajili ya kusimamia na kusaidia mchakato mzima wa ukusanyaji na ulipaji kodi. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa uwepo wenu, tunashukuru wadau wote, tunashukuru TRA kwa kuendelea kuwa na sisi pamoja katika kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa ni wadau wazuri katika kulipa na kukusanya kodi, lakini pia zile changamoto ambazo tumekuwa nazo zinaweza kuondolewa.